Kuja. Kazi mingi zimepotea hapa kwenu, vijana hawana kazi, hawana ajira, wamama wanahangaika, sivyo? Hata wazee wanahangaika, ufukara imeingia mingi katika taifa letu, ama sivyo? Kwa hivyo Wakenya wana hasira, sivyo? Lakini sisi tunataka kutafuta mbinu ambaye hatuwezi kukuwa na mambo kama haya tena. Sasa tayari wameanza kupiga ripoti, bado haijatoka. Ripoti haijatoka, wao wanajua hiyo ripoti ni mbaya. Ati hii ripoti ni kutafutia Raila kazi au Uhuru, au kileta zile ati vyeo vingine kama waziri mkuu na kadhalika. Lakini hiyo mtaisoma karibuni, tutaitoa na mtaiona sawa sawa. Tena tunataka kupigana na adui mkubwa wa Kenya inaitwa ufisadi. Ufisadi, hujuma ya mali ya umma, ambaye mtu anatoka jana yeye ni fukara, anaingia yeye ni nyembamba kama sindano, baada ya mwaka moja miaka miwili amefura kama kupe. Kazi ya ukupe amebeba, anakuja sasa anatafuta watu, ati ananunulia vijana mawheelbarrow, ananunua sijui pikipiki, sijui ananunua tangi ya maji. Hiyo pesa iko wapi? Ametoa wapi? Na kwa mbona hiyo pesa iko katika hazina ya serikali? Ni kama yule mtu ambaye anataka kuchinja kuku, anarushia kuku nini mahindi, anasema kut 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 kut, anarusha mahindi. Kuku nafikiri jamaa leo ni mkarimu sana. Haja kama jamaa haja yake sio kumlisha, jamaa haja yake ni kitoweo, sio? Kuku akija na karibu namna hii amenaswa, kwe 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 kwe, kisu ndio hiyo, sio? Awe jamaa ambaye anakuja namna hiyo, hana haja na kusaidia wananchi, haja yake tu ni kura ya wananchi. Hiyo ndio yeye anatamani. Sasa wanakuja kama yule fisi ambaye amejivisha nguo vazi ya kondoo. Anakuja fisi lakini amevaa vazi ya kondoo. Anakuja tena ananguruma kama kondoo. Me me. Sasa akuja ngau ngau. Nataka nyinyi mtambue hawa watu ni wanafiki, ni maadui ya Wakenya.